Huo ni utoto bana. Maadamu tumeisha kubaliana Jumapili, Jumatatu mapambano, Waislamu wote wamejua na nyinyi mtangaze kwa Kristo ajue, tusubiri wakati huo. Kwa hiyo tunamsubiri, mimi niko tayari. Asiniambie tafuta wa kukusaidia, sijui huyu, sijui huyu, sijui. Kwani mimi mwenyewe sina uwezo wa kumkomesha yeye bila kusaidiwa? Mimi naweza nikamkomesha kuanzia asubuhi mpaka kesho nikiwa mimi huyu
Mmoja.
Lakini hata tukiwa na Mbogo, tukiwa na mwingine, ni ule ushirikiano tunakuaga nao.
Na mimi nataka nimwachie Kesedee amtengeneze.
Unaona bana, sisi na Mbogo na wengine huwa tunasaidiana, haimaanishi kama mmoja hana uwezo. Ule ushirika tunakuwa kuonesha kama tunasapotiana.
Kuonyesha kwamba tuna support
Haimaanishi kwamba Mbogo yeye mwenyewe hataweza au mimi mwenyewe sintoweza au Dr. Sule mwenyewe hatoweza au Shafi mwenyewe hatoweza au Mazinge mwenyewe hatoweza. La, tunaonesha ushirikiano wetu.
kila mmoja.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na Sheikh Mbogo na Sheikh Kesedee, tukiwa kwenye maandalizi ya mdahalo wetu kati ya Mwalimu Kesedee na Mwalimu Ndacha kutoka pale nchini Kenya, ambao utafanyika tarehe 28 siku ya Jumapili na tarehe 29 siku ya Jumatatu. Tupo hapa na Mbogo. Mbogo, imekuwa kitambo sana hatujaonana. Kwanza naombeni kwanza mwasalimie watazamaji wetu. Mbogo, salimia kwa niaba.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kweli nina kitambo kidogo, lakini si kwamba sikuwepo, nilikuwepo, isipokuwa katika harakati nyingi tu, kama mnavyojua kwamba hapa katikati tulikuwa na mambo mengi yanayohusiana pia na amani ya nchi yetu. Tulikuwa tukizunguka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuwaweka sawa Watanzania waweze kujua umuhimu wa amani. Kwa ndio maana kidogo kwa muda mrefu kidogo sikuonekana, lakini nilikuwa naonekana katika harakati kwa upande mwingine. Kwa nilikuwa nipo tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tunaelekea kwenye mdahalo wa Ndacha na Mwalimu Kesedee hapa. Na moja ya kitu ambacho kimeonekana, Ndacha wakati anatoka pale anasema namtaka Kesedee naye amnyamazishe anyamaze kama alivyowanyamazisha waadhiri wengine Tanzania. Akawataja majina, moja wapo umetajwa wewe, wametajwa kina Sule, akina Shafi, wote kawataja. Anasema amewanyamazisha sasa hivi, sasa nataka aje amnyamazishe Mwalimu Kesedee. Nitaka kwanza tuanzie kwenye hilo. Kwa nini labda mmemkimbia Ndacha, mmemwogopa? Kwa nini mnamwogopa?
Kwanza mimi naweza kusema hata wewe umechomeka wewe uongo kidogo, kwa sababu na uhakika video za Ndacha hawezi kunitaja mimi hata siku moja.
Okay.
Hebu zichunguze vizuri.
Lakini ametaja waadhiri.
Hakutaja wazi, lakini amecombine wote, lakini kuna wengine kwa wateja mimi hawezi kunitaja jina.
Jina Okay.
Katika kutaja atamtaja Shafi, atamtaja Kinyogoli.
Ndio.
Mimi hawezi kunigusa kwa sababu na wewe ni shahidi, kwa sababu kuna sehemu nyingine anasema wazi wamenikimbia, wakajikuta na mimi shati ya timu pale.
Okay.
Kwa hiyo yeye atawataja wengine tu. Kwa hiyo Ndacha anachokifanya, kwanza mimi nimwambie, anasema kwamba wahadhiri wameacha kuzungumza kabisa.
Ndio.
Unaona? Kwanza ni muongo, kwa sababu harakati za kutangaza dini si mpaka kuongea na Ndacha.
Ndio.
Zipo harakati za kuwashughulikia mayatima, wajane na mambo mengi. Sisi tuna mambo mengi kwa sababu tupo ni wa viongozi katika taasisi. Kwa hiyo hawa wanaozungumzia kina Mazinge ni kina Sule ni watu wakubwa, lakini anachokifanya Ndacha ni kwamba kwa mfano leo mimi hawezi kunitaja kwa sababu akinitaja tu mimi popote mimi namfuata.
Okay.
Lakini kingine ni kwamba Ndacha nimekuwa ni muongo, analazimisha kuwa maarufu kwa haraka.
Okay.
Kwa hiyo hata leo kwamba leo sisi tunataka tumkabidhi, na leo nataka kuthibitisha kwamba tunamkabidhi Sheikh Kesedee amshughulikie bwana Ndacha atulie, kwa sababu Ndacha anachokifanya, yani akiona wewe ushamshughulikia anakuacha wala hakugusi, atamtaka mtu mwingine. Na pia anataka Ndacha katika huu mdahalo atuambie baada ya Kesedee anamtaka nani?
Okay.
Kwa sababu ukimshughulikia wewe anakuwa hakugusi, anaogopa, anawataja watu wengine ambao hawajawahi kukutana nao. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba kwanza nataka kuwaambia Watanzania na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wakristo kwa ujumla, leo tunapozungumza leo ni siku ya sikukuu ya Christmas. Tunazungumza, bahati nzuri Bwana Simulizi amekuja nyumbani. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ninachotaka kuthibitisha hapa, kwanza si kweli kwamba wahadhiri wamenyamazishwa na Ndacha, kwa sababu si tumeanza kazi ya uhadhiri, hata yeye Ndacha inawezekana kipindi hicho hajazaliwa, kwa sababu Ndacha ni mtoto mdogo sana. Unapowazungumzia kina Mazinge, kina Sule, huenda wakati wanaanza harakati hata tumboni mimba bado. Sasa unaposema kwamba nimewanyamazisha hawataki hawazungumzi, kwani kipindi hicho wewe hujazaliwa alikuwa anazungumza kina nani? Kwa sababu kuna walimu wengi wamepita. Alafu Ndacha ni mwalimu mdogo sana ambaye anachipukia, anataka ajulikane kwa haraka. Umaarufu hauji hivyo. Tunao walimu wakubwa hapa. Mimi binafsi katika walimu nikiulizwa nani mwalimu katika walimu wa Kikristo, naweza nikamtaja Danieli Mwankemwa, Damian Ndimbo,
Okay.
kina Kiabashasa, kina Shadrack Mwasonya.
Ndio. Ndio.
Wapo ambao ni wengi walimu tena wazuri ambao wakumzidi. Sasa yeye kwa sababu bado ni mshamba, unajua watu wakitoka kijijini ule ushamba bado hawezi kuuacha. Kwa ni kuonyesha tu dalili kwamba Ndacha ni muoga, Na ndio maana hiyo mikwala anayopiga hiyo yote ni uongo, kwa sababu hoja ya kwamba Sule hapokei simu, anasema labda Mazinge anaweza kapokea. Kwanza anakuwa ni muongo, kwa sababu ni kweli tulikuwa kuna mkutano tufanye. Asiseme kwamba tumekimbia, na ili awe mkweli haya anayozungumza kama ya uongo, atuambie mkutano aliandaa tarehe ngapi, kwa sababu ameandaa mkutano, sisi tupo kwenye uchaguzi.
Okay.
Na baada ya uchaguzi kilichotokea kinaonekana.
Ndio.
Wakati anapiga simu hata mimi kunipigia kwamba bwana tayari mkutano sisi tunaongeza masiku ili mje, ni siku ambayo tuna lockdown. Nikamwambia bwana, kulingana na hali ya usalama hatuwezi kuja. Akawa anampigia Sule, Sule akawa yuko busy kwa sababu ya masuala ya uchaguzi, na yule ni kiongozi mkubwa na ana taasisi nyingi za kushughulikia mambo mengi, si mpaka azungumze na Ndacha, lakini tulikubali. Lakini cha msingi ni kwamba hali ya usalama haikuwa nzuri, na sehemu ambayo ilikuwa inasemekana pia watu ambao wale wahuni waliokuja kufanya walioiti maandamano, wale wahuni wale na Wakenya wamo, taarifa zilizopo. Sasa unawezaje kutoka hapo ukafanya mahadhara Kenya? Na Sule ni mwanasiasa, ni mtu wa harakati, mwanasiasa, kiasi ambacho wakimtumia katika tageti zao wanaweza kafanikiwa kwa sababu ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kiusalama ilikuwa hata viongozi wa usalama hawezi kumruhusu kutoka.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi pia, pamoja na mimi nimemzidi Ndacha, mimi nina umri mrefu pia, umri wangu ni mkubwa, lakini pia najulikana na pia hata kwenye siasa mimi nipo.
Okay.
Na kwa hiyo kwa mazingira haya tulikuwa hatuwezi kwenda. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba asilalamike. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba swala la hoja ni kwamba hoja si mpaka tuongee na Ndacha kwamba ndio tumetimiza Uislamu. Wakati Ndacha amekuja juzi tu. Kabla ya yeye ina maana tulikuwa tunaongea na kina nani? Kuna walimu wakubwa walikuwepo. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Kipipa, sijui kama ushai kubahatika kumuona. Alikuwa anatusumbua kihoja, lakini baadaye alisilimu, kafa Muislamu.
Okay.
Kuna mtu mwingine pia ambaye alikuwa zamani, alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi, alikuwa ni meja, alikuwa anaitwa Manase. Watoto wa 2000 ndio hawamjui tu. Huyu alikuwa anakuja kwenye mahadhara, anakaa kwenye meza na kombati zake za polisi, na ana cheo kikubwa, na anauliza maswali. Na mwisho akijibiwa anasema nimeridhika. Kwa hiyo wapo watu kama hao. Kwa hiyo Ndacha ni mtu mdogo sana, anataka kujitutumua hapa hapa Tanzania hapa.
Alikuwaga hapa tu. Kweli.
Yaani watoto wa 2000 ndio hamjui, lakini mihadhara yetu ya nyuma alikuwa anakuja katika mihadhara. Kwa hiyo kina Mazinge hao asione kwamba akimtaja Sule ni mtu mdogo mdogo tu. Hapana, sivyo wanavyochukulia. Kwa hiyo harakati ziko nyingi, kuna kuwashughulikia mayatima, wajane na mambo mengi tu yanahusu Uislamu. Hata kushughulikia amani sehemu katika dini.
Okay.
Na ndio maana wahadhiri wengi tumehusika sana kuitetea amani ya nchi yetu, kwa sababu ikiteteleka hata ibada hatuwezi kufanya. Na maana hata sasa hivi hatuwezi kufanya mhadhara wa wazi, japo amekuja kulingana mpaka hali iwe sawa, mpaka watu wa usalama watuthibitishie kwamba sasa hivi mnaweza mkafanya. Lakini hata huo mdahalo anaotaka na Kesedee tungeufanya wazi. Lakini kwa kulingana mazingira bado hali ikikaa sawa tutafanya, lakini sasa hivi tunamruhusu. Kwa hiyo asiseme sijui kenda kajipange, nani akusaidie. Ah, huo uoga sasa.
Okay, mmeshafanya midahalo mara kadhaa na Mwalimu Ndacha. Kuna kipindi mmeshawahi kuona amewashinda labda kihoja au imewahi kutokea mkakimbia mdahalo, tukiacha ile ambalo limetokea kwa sababu ya ambayo wote nchi nzima mpaka Afrika yote tuseme tunajua au dunia nzima inajua kilichosababisha?
Kwanza Ndacha ni mtu mdogo sana na hana hoja za msingi. Yeye mara nyingi ni kuingia kwenye andiko linavyoisomwa, tafsiri anaileta nyingine tofauti. Yaani anaweka maneno yake ambayo tofauti. Na ukiisoma andiko ambayo ameisoma Ndacha, ukiisoma vizuri, tayari jibu linapatikana hapo hapo. Hana ushawishi wa kwamba anaweza akakimbiwa na mtu. Ni muongo tu, ila kutaka kujitutumua. Unajua ni ule bondia ambaye hana uhakika kwamba nitashinda, lazima aseme ukiingia ulingoni tunakuvunja. Yaani ili mwingine atishike kama alivyomtishia mwalimu Kesedee. Lakini Kesedee ni mwalimu mkubwa ambaye anamuweza. Anamuweza vizuri na Ndacha atatulia, atapoa.
Sawa, Mwalimu Kesedee, karibu na wewe uzungumze kidogo, hasa wewe utatutajia mpaka mada ambazo mnaenda kuzifanya.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu wa Kristo tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Kiufupi ni kwamba ndugu yangu Simulizi, mimi ni mwalimu, ninajielewa na ninajitambua.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa heshima yangu si mtu wa kujibiana jibizana na Ndacha kama watoto.
Okay.
Anataka kunitishia tishia, ionekane yeye ni wa hatari, ionekane ni bonge la mwalimu, alafu nilete sababu, jamani mimi tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma. Kama kuna kipindi ambacho maswahaba wakati wa zama za Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
walikuwa wanataka kufanya kupigana vita. Sasa kikosi cha wale maadui walikuwa wengi kuliko Mtume na maswahaba wake, walikuwa wadogo sana.
Okay.
Sasa wale maadui wale Waliona maswahaba wa Mtume Muhammad ni wadogo, walianza kuwatishia wingi ili waokope, kuonesha silaha, kuonesha sijui vitu gani, kuonesha vitu walivyokuwa navyo, mamikuki, unaona bana, majembe, yani silaha za ajabu ajabu, unaona bana, ili kuwatishia wale wadogo waokope kupambana nao, ili wakubali masharti yao.
Okay. Okay.
Sasa maswahaba kweli baadhi yao wakatishika na ule wingi, kila mmoja akaanza kutoa dharura, Mtume, mke wangu nimemwacha kadha wa kadha, Mtume mimi naumwa sijui, kwa uoga ya matisho ya wale watu, unaona bana. Sasa Mtume alikuwa ni mtume wa huruma. Yani hakuna mtu duniani ambaye ni mwenye huruma sana kuliko Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Ndio maana anaitwa rehma ya walimwengu wote. Mtu akimletea dharura anamkubalia, mtu akimletea dharura anamkubalia. Mungu akamlaumu, kwa nini unafanya hivyo ewe Mtume? Ndio sababu katika Qur'ani pale amemwambia omba msamaha wa dhambi yako. Ni dhambi gani? Ni wakati aliwahurumia maswahaba walioleta dharura za uongo na hali ya kuwa ni wadogo, jeshi lile la maadui zao ni wakubwa, walipatwa pato na uoga mmoja, baadhi ya mmoja wakaanza kwa wanaondoka. Ndio Ndacha sasa. Ndacha anataka kutishia watu ili mimi kama nitakayezungumza naye nitishike. Sijui Ndacha nani alimwambia kama Kesedee anatishika na mambo kama hayo. Mimi sitishiki na mbwembwe zake. Mimi ni hatari. Nimesha wakomesha kuwafunga mdomo wakina Dr. Sule, wakina Mazinge, lakini hakumtaja Mbogo.
Hawezi kumtaja. Asubutu.
Hakumtaja Mbogo kwa sababu Mbogo huwa ana vitabu.
Okay.
Ehe. Na Ndacha akipiga tu hivi Mbogo anakuwa na yeye anapiga hicho hicho kitabu. Ndio maana anamuogopa sana Mbogo.
Okay.
Lakini hakumtaja.
Okay.
Na wale wenyewe anaowataja waishaga fanya mdahalo na wakamkomesha. Hakuna mdahalo wowote ambao Ndacha alifanya ikaonekana na washinda wa walimu, hakuna. Lakini kwa nini anajipiga kifua? Anadai mimi nishawazimisha, nitazimisha Uislamu Afrika. Vitu kama hivi.
Anasema Afrika.
Sasa watu wengine wako wanamfuata, wanamcheka, wanasema mtu mwenye uwezo hastahiki kuwa hivyo. Hastahiki kuwa hivyo. Ndugu yangu Bwana Simulizi, Waswahili wanasema hivi, mlio wa chura haimziwi ng'ombe kunywa maji.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa matisho yake haitaniziwia mimi kumwambia aje tupambane naye.
Okay.
Alafu itakuwa ni aibu kile ambacho amekusha jitangaza kwamba nitashinda, nitawaonesha, nitawakomesha, alafu ionekane ni kinyume na hiyo, itakuwa ni aibu. Sijui ile aibu yeye ataipeleka wapi. Ndio sababu Wafaransa wanasema on ne chante pas la victoire avant la guerre. Usitangazi kushinda kabla ya vita.
Okay.
Wewe hutojua kitakachojitokeza kule. Unaanza kutangaza kwamba mimi nitawakomesha, sijui mtu gani mtu gani. Nilichokiona mimi, ambacho mimi nilichokiona, nimejifunza sana kwa hii matisho ya Ndacha na kusema kama walimu wa Kiislamu wamemkimbia sijui nini sijui nini.
Ndio.
Nilichokiona, nimeona vitu hivi.
Ndio.
Cha kwanza, anawatukanisha wahubiri wa Kikristo.
Okay.
Yani anawatukana indirectement. Yani amewatukana kinyume nyume.
Okay.
Na Wakristo wenye kuwa na ule ustaarabu na uelewa watanielewa hilo.
Okay.
Anasema kwamba wanamkimbia yeye, lakini huku Waislamu wanapambanaga na walimu wengine.
Ndio.
Ila anasema wanamkimbiaga yeye, ikiwa na maana kwamba hawa Wakristo wenzake hawajui.
Okay.
Sasa atakuwa amewatukanisha. Hakukuwa mtu wa kujipiga kifua kwamba wanamkimbia yeye na huku walimu wa Kiislamu wanapambanaga na Wakristo wenzie.
Ndio.
Kuna mapasta Waislamu wanapambanaga nao. Mbogo anaongeaga na Mwankemwa, Mbogo anaongeaga na Chabachasa. Unaona bana? Haya, wahubiri wanakuwa wanafanya muhadhara wakina Shafi na nani na Ibrahim Bakonzi.
Ndio.
Walikuwa wanafanya mdahalo, wa kumjibu usijule Simba Ulanga. Midahalo iko nyingi inafanyika katika system kama hizi.
Ndio.
Suko unaona bana? Sasa yeye akisema wanamkimbia yeye, itakuwa na maana kwamba wanawaonea walimu wa Kikristo hao ambao wanapambana nao, wao ndio vitepe, hamna kitu. Anawatukanisha Wakristo wenzake. Hali ya kuwa sisi tunavyojua Ndacha ana maalumati mengi sana, anayo mengi kweli,
Ndio. Unamwangaliaga kwenye midahalo yake mitandao.
vizuri, baadhi ana maalumati mengi, maanake ana vijihoja vingi.
Ndio.
Bahati mbaya vijihoja vijihoja ambavyo anavyo havina kichwa, havina miguu. Maana yangu ni kusema kile anachokiongelea mdomoni tofauti na kile kinachoandikwa. Ndio sababu yeye hajijui. Anajivunia kile alichokuwa nacho kwenye akili yake na anaona kama ndio kitu kitampa uwepesi wa kuvuma. Kumbe maskini kwenye anaangukiaga ni pale kumkomeshea kwa kile anachokiongea tofauti na kile kinachoandikwa.
Sawa sawa.
Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo anawatukanisha wenzake bila yeye kujua. Alafu jambo la pili, anatafuta umaarufu. Haiwezekani walimu wa Kiislamu wanapambana na mapasta wengine, kisha wewe useme kama wanaikaa kimya mpaka yeye tu. Maanake wawaache hapa wafanye mdalo na yeye tu. Maanake anasema sema hivi ili watu wapate kumhesabu hesabu kama yeye ndio hatari, yeye ndio anawakomeshaga Waislamu, yeye ndio hivi wasahau yani kuwatoa watu ile mawazo ya kusema kama so anapambanaga na walimu wa Kikristo.
Ndio.
Yani anataka kuwatoa ile mawazo, awatie mawazo ya kumtegemea yeye na kujua kama yeye ndio mwalimu, hapana walimu wengine wa Kikristo. Hali ya kuwa yeye iko chini sana. Walimu wenzake ni wastaarabu wa kuzungumza. Kwanza Mwankemwa, rafiki yangu Daniel Mwankemwa anamkomeshaga kila siku. Anamkomesha, tunafuata.
Ndio.
Anamkomeshaga. Mbona hasemi? Mbona hasemi kwa Daniel? Hasemi, anamkomeshaga kila siku. Aliwahi kumpiga mambo ya Sabato, aliwahi kumpiga mambo sijui ya utatu, aliwahi kumpiga, aishaka wakomesha, aishaka mkomesha sana. Unaona bana? Lakini kwa anakuja kusema huko kwa sababu eti wako kimya. Walimu hawako kimya. Walimu wanafanya kazi za dawa kama kawaida na waisha mkomesha na wametosheka na hiyo. Kama yeye sasa atawaomba awaombe, lakini waishaga mkomesha kwa namna moja ima nyingine. Sasa ndio anakuja kwangu aniombe ili anifungishe mdomo. Mimi nimemwambia tu neno hili, akiwa na kifua hicho mimi namkaribisha. Alafu kutaka kumuonesha kama ameropoka bila kujua, amenipigia Tito 1:10.
Ndio.
Funga midomo yao. Na Kesedee nataka nimfunge midomo. Sasa kumuonesha kama anarupoka bila yeye kujua, hiyo hiyo andiko anayonisukumia mimi haijui mwanzo wake na mwisho wake. Hainilengi mimi. Anajiua mwenyewe. Anajipiga mwenyewe bila yeye kujua.
Yaani anajitekenya afu anacheka mwenyewe.
Anajitekenya alafu anacheka mwenyewe.
Afu anacheka mwenyewe. Sasa ndio nini?
Kwa sababu hiyo andiko ukisoma 1:10 katika Biblia ya Kiafrika inawahusu Wakristo, kuwazima Wakristo.
Okay.
Tena Wakristo gani? Wakristo wa Kiyahudi. Wazime midomo yao. Sana yeye ni Mkristo. Anapotoa hiyo andiko sana kwa ananiungia mimi mkono kwamba nimzime midomo yake.
Ndio.
Sasa kwa kuwa hajui hiyo andiko ilivyo na umaana wake hajui, na Biblia zinasemaje kuhusikana na hilo, ndio maana amekurupuka kusema tuwafunge midomo. Kumbe maskini elimu ambayo iko hapo hajui inamuhusu yeye. Ndio sababu nakwambia vitu vingi vya kufanana fanana hivyo viko vingi katika maalumati ambazo anazo. Anafikiriaga kwamba ndio bomu kubwa, kumbe inamrejelea yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha kwa hiyo. Alafu kitu kingine anasema mimi nilianza kupendekeza mada.
Ndio.
Mimi ndio nilianza kupendekeza mada.
Labda amejichanganya, alianza yeye ukaja wewe ukachagua. Yaani labda kama labda alichanganya hivyo, anachomaanisha kwamba wewe umechagua mada na yeye amechagua mada. Ila yeye alianza kuleta mada, baadaye na wewe ukaleta mada.
Sasa namna alivyowasilisha tofauti kwamba wewe Kesedee ndo ameanzisha wakati yeye ndo amemdai Kesedee.
Ni mbwembwe zake ndio zinamvuruga. Ndio nimeanza kupendekeza.
Okay.
Sasa ndio nini sasa?
Yaani ni vitu anavyovipenda. Maana kama vile wale wa fanatiki wa mpira, wale washabiki wa mpira, ndio Ndacha alivyo.
Okay.
Siko unaona bana. Ye mwenyewe ndio ameniomba mimi tufanye mdahalo.
Aliniomba kwanza mimi niandae mdahalo, baada ya kuniomba mimi nikaongea na wewe, baada ya wewe kunijibu ndo nikaongea tena na yeye, nikasema tuongee sasa wazi kila mtu ajue.
Na mimi nimekubali hilo. Kisha akapendekeza mwenyewe mada. Ongo kweli.
Kweli.
Mada aliyopendekeza ya kwanza alisema Qur'ani ni kitabu cha nani?
Ndio.
Si ndio hiyo?
Ndio.
Alafu nitashangaa atakapowasilisha mada hii iwe ni kinyume na mada. Qur'ani ni kitabu cha nani? Maana yake atatuonesha mwenye Qur'ani, mwenye kitabu chake ni nani kwa jina lake.
Atotee mwenye kitabu chake ni nani?
Sawa.
Hiyo ndio mada.
Ndio.
Ya pili akapendekeza Mtume Muhammadi ametumwa na nani, ikiwa na maana kwamba atatuthibitishia yule aliyemtuma Muhammadi.
Okay.
Baada ya hiyo wewe ukanambia na wewe inabidi utoe mada kama alivyoomba, na wewe upendekeze mada zingine.
Ndio.
Yeye amependekeza mbili na wewe upendekeze mbili, si ndio hivyo?
Ndio sahihi.
Na mimi nikapendekeza, maadamu anasema Qur'ani kitabu cha nani, na mimi nikasema Biblia inatokana na nani?
Okay.
Inatokana na Mungu au hapana?
Okay.
Ndio mada niliyopendekeza ya kwanza.
Sawa sawa.
Na mada niliyopendekeza ya pili, je, kuja kwa Yesu mara ya pili Itakuwa ni hasara kwa Uislamu au ni hasara kwa Wakristo? Nikiwa na maana kwamba kuja kwake atakuja kupambana, kupigana vita. Atapigana na wanani? Ni Waislamu ndio maadui zake atapambana nao, au ni Wakristo maadui zake atapambana nao? Na mada hizo akasema sasa naenda kumfungisha Kesedee kwa mada hizo. Tamkomesha kabisa, nimfungishe mdomo, afunge mdomo kama Dr. Sulo alivyofunga mdomo wakina Shafi, wakina Mazinge, wakina Kinyogoli, sijui wakina nani.
Kasoro mimi. Kasoro mimi.
Kasoro Mbogo hakumtoa Mbogo.
Hawezi.
Lakini alijumlisha akasema mwishoni waadhiri wote.
Hiyo atasema wote, kwani waasi tuko wangapi? Tuko zaidi ya 3500 wa Tanzania.
Okay. Okay.
Ila kuna wamba na walenga kwa majina, lakini wengine anaogopa kuwasema.
Okay.
Wewe unafikiria hajui jina ya Mbogo?
Kwani mimi jina langu alijua?
Sana alijua.
Hapa katikati kuna kipindi alitambatamba, mimi nikamjibu afu kakimbia.
Oh, yes.
Shashe kutamba kidogo pale.
Ndio.
Ya anajua.
Nikamjibu na kakimbia. Kwa hiyo ni mjanja mjanja fulani.
Na ni ujanja tu ndio anauleta.
Sawa sawa.
Mimi kiufupi simulizi sina mengi ya kusema.
Ndio.
Sina mengi ya kusema, namsubiri kwa hilo aje anifungishe midomo.
Okay.
Ehe, namsubiri kwa hilo. Ila ninachokiomba, mada aliyoitangaza aizungumze vile ilivyo.
Ndio. Alikuwa anataka.
Vile alivyotaka izungumze hivyo hivyo. Waislamu wote hapa tayari habari wanayo, wanasubiri kuona aliyetuma Qur'ani ni nani, aliyemtuma Bwana Mtume Muhammad ni nani, atupe jina yake kwa ushahidi wa vitabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sana jamini yeye ana elimu.
Ndio.
Asifananishe tu.
Asifananishe,
Afananishe kuungaunga maandiko kama behewa ya treni.
asidhanie kwamba labda ni huyu kwa sababu hii.
Aleta ushahidi ulioandikwa.
Ulioandikwa
Leta ushahidi, mimi ndiyo nimetuma Qur'an, mimi ndiye nimemtuma Muhammad, na mimi katika mada niliyopendekeza baada yake nitathibitisha Biblia imetokana na Mungu kweli.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Tena kile nitakachokiongea kitaandikwa hivyo hivyo kulingana na kile ninachosema mimi.
ndani ya kitabu.
Sawa sawa.
Asili ya elimu yangu mimi siongei kitu kwa kudhania, naongea kitu kama inavyoandikwa.
Okay. Okay.
Na yeye kama anajidai ana elimu, asitupitupe mavideo, atupe muda wa kuanza kumjibu. Si hatutaki hivi, hatuna huyo muda,
Aje like.
Tuna mambo mengi sisi hatufanya.
tuna mambo mengi sana. Mbogo hapa anakuambia kwamba muda alikuwa hana, iko katika pirika pirika za
Sawa sawa.
Pilika kuhakikisha amani kwenye nchi yetu.
siasa, za dini, za amani, vitu kama hivyo.
Ndio maana tumeonekana kwenye media kwa mfumo mwingine.
Ndio.
Ana
Sio nasema watu
Vitu vingi
pirika pirika.
wamekaa.
tumeshirikiana hapo katikati, ndio.
Ndio tumeshirikiana hapa.
Kwa hiyo sisi hatuna muda.
Sawa.
Mimi nao niko hapa natafutisha maisha bana, natafutisha maisha. Kila siku nakuja hapa Kigamboni kwa ajili ya maisha. Mara niko huku, mara niko huku, mara niko huku. Kwa hiyo muda hatuna. Kwa hiyo mambo ya kujibizana jibizana, oh mimi natuma video na yeye atume, natuma video na ni utoto.
Huo utoto huo.
Sawa sawa.
Huo ni utoto bana. Maadamu tumeisha kubaliana Jumapili, Jumatatu mapambano, Waislamu wote wamejua, na nyinyi mtangaze kwa Kristo ajue. Tusubiri wakati huo, kama itakuwa saa 3, saa 4 ndio tunaanza, tutatengeneza sehemu ambayo tutafanzia mdahalo wetu. Midahalo itakuwa mada mbili mbili, kisha Jumatatu tena tunatoa mada mbili fresh.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamsubiri, mimi niko tayari. Asiniambie tafuta wa kukusaidia, sijui huyu, sijui huyu, sijui. Kwani mimi mwenyewe sina uwezo wa kumkomesha yeye bila kusaidiwa?
Labda ameona hoja zako akasema huyu labda anaweza akanikomesha angalau.
Mimi naweza nikamkomesha kuanzia asubuhi mpaka kesho nikiwa mimi huyu.
Mmoja.
Lakini hata tukiwa na Mbogo, tukiwa na mwingine, ni ule ushirikiano tunakuaga nao.
Na mimi nataka nimwachie Kesedee amtengeneze.
Unaona bana, sisi na Mbogo na wengine huwa tunasaidiana. Haimaanishi kama mmoja hana uwezo. Ule ushirika tunakuwa kuonesha kama tunasapotiana.
Kuonyesha kwamba tuna support.
Haimaanishi kwamba Mbogo yeye mwenyewe hataweza, au mimi mwenyewe sintoweza, au Dr. Sule mwenyewe hatoweza, au Shafi mwenyewe hatoweza, au Mazinge mwenyewe hatoweza. La, tunaonesha ushirikiano wetu.
Kila mmoja anataka thawabu ya kufundisha, ya kufikisha.
Kila mmoja anataka thawabu ya kumfundisha kwa kumtangaza kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, takaso la dunia. Kwa hiyo kama atapendelea kwamba mimi mwenyewe nimkomeshe nikiwa mwenyewe, nitamkomesha na yeye asileti msaidizi. Na sidhani kama hilo ataliweza. Lazima atahitajika asaidiwe, kwa sababu mwenyewe hatoweza bila kusaidiwa.
Sawa.
Lakini kingine pia ambacho nataka nimpe tahadhari nani huyu Ndacha ni kwamba kwanza ajue kuna walimu wenzio waliomtangulia ambao wana uwezo.
Ndacha. Okay.
Asitengeneze mazingira ya kuwadharau walimu ambao wamewakuta, na inawezekana hata hizo hoja kajifunza kwao, kwa sababu yeye amezuka juzi tu, wala sio mtu wa siku nyingi. Sisi tumeanza harakati miaka hiyo. Kwa hiyo anapozungumza kwamba oh, hawataki kusema na mimi si nini, wakati yeye mfano kina Mazinge wameanza hoja harakati hizi, yeye hata mimba tumboni bado. Sasa sio kwamba harakati kwamba hii ionekane umefanya harakati mpaka uwe umefanya mdahalo na Ndacha. Hata hapa sasa hivi watu wanasema kuko kimya kimya midahalo. Nenda shule ya Ulu pale, utawakuta kina Gaspar ako pale.
Sio shule ya Uhuru.
Wanapambana kwenye hoja.
Sio shule ya Uhuru.
No.
Tumefanya mdahalo hapa na ndio akina Mwankie mwenyewe.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo asione kwamba watu wametulia tu. Hii mitandao imekuja juzi. Kuna sisi tumefanya mikutano mingi sana na matukio makubwa sana, lakini kipindi hicho mitandao haipo. Kwa hiyo yeye anachotaka labda ni kutafuta viewer kwenye chaneli yake, labda anachokitaka. Na ndio maana anaweka mikwa umaarufu wa kuforce.
Umaarufu
Umaarufu hauji kwa kuforce.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asije zile sifa za Paulo, Mr. Misifa. Hizo sifa za Paulo. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tumwambie kwamba Ndacha apunguze munkari, kwa sababu hii ni maandiko ya Mungu.
Sawa sawa.
Acha vitabu vya Mungu viseme. Na kwa zamani kwa tukifanya mihadhara nyuma kwa kuna tangazo, let the scripture talking, kwamba yaache maandiko matakatifu yaseme, asiingize maneno yake kwenye maandiko. Maana sana sana anategemea maneno yake ya kuungaunga ndio anayategemea yawe ni hoja. Sisi tunataka vitabu viseme, sio yeye maneno mengi tu. Alafu asiwadharau walimu wenzake. Kuna walimu wakubwa mimi ambao tunawaheshimu. Naona kina Danieli, kina Gaspar, wapo walimu kina Zebedayo, mwalimu Zebedayo, kuna walimu kina Shadrack Mwasonya, kuna kina Anthony Mwasonya, ni walimu wazuri tu.
Simba Ulanga.
Kina Simba Ulanga, kuna aliyekuwa baba yake Mzee Ndimbo. Walikuwa ambaye ni marehemu sasa hivi, wapo wengi. Kwa hiyo yeye amekuja juzi tu, sasa sitake, yani unajua asidharau wenzake, na ili apate support pia siwadharau wenzake, kwa sababu akija anajua kwamba ajione kama ni kidume peke yake kwenye Ukristo.
kuwadharau wenzake.
Hamna, kwanza bado ni mchanga sana. Kuna hoja mimi nikiweka Ndacha hawezi kuzungumza. Fanya tuzungumzie hoja, tuzungumzie science kwa mujibu wa vitabu vya Mungu. Hawezi yule.
Sawa.
Wala elimu hiyo hana. Hana ubavu huo. Hata leo nikitangaza Ndacha nataka leo mada ya science kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Biblia, hawezi. Tena afadhali mwenzie Daniel atakukuruka kidogo, japo atashindwa mbele, lakini anaweza akakukuruka. Kwa hiyo Ndacha ni mtu mdogo sana. Inawezekana ni mwalimu mkubwa kwa huko kwao Kenya.
Na Kenya walimu wanamdhibiti sana.
Inawezekana. Lakini walimu wapo wengi tu. Kuna wale nani yule alikuwa anajiita alikuwa imamu wale. Kina nani, kina Timotheo wale.
Okay.
Si wapo walimu wale. Japo naye muoga hataki kutoka pale alipo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna hoja ambayo labda inaogopewa. Walishindwa kina Abu Lahab mbele ya Mtume swalla salama. Tena Qur'ani imewataja kabisa kwamba Abu Lahab, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasaba. Mungu anaeleza kwamba Abu Lahabi, mikono ya Abu Lahabi na Abu Lahabi mwenyewe imeangamia. Unaona, Mwenyezi Mungu akamtangaza kwamba Abu Lahabi ataingia motoni yeye na mkewe. Maandiko haya yamedumu miaka 10. Sasa ingekuwa Qur'ani ni ya uongo, basi Abu Lahabi angesilimu, alafu Qur'ani ingeonekana uongo kwamba Qur'ani imethibitisha kwamba Abu Lahabi ataingia motoni yeye na mkewe. Alafu Abu Lahabi kasilimu, Qur'ani singebaki ya uongo. Lakini mpaka anakufa, na kundi la Waisraeli walimfuata akamwambia Qur'ani imetabiri kwamba wewe utakufa kafiri wala huwezi kusilimu. Na hakusema ngoja nisilimu sasa kumkomoa Muhammad. Hakufanya hivyo mpaka akafa kafiri. Na hii ndio imesababisha kuna profesa mmoja ambaye anaitwa yule Gary Miller aliingia katika Uislamu baada ya kuambiwa akatafute makosa kwenye Qur'ani. Alivyokuta yale maandiko akasema, haya maandiko ya Mungu. Kama hoja iliwekwa hivi, alafu jamaa kweli kafe miaka 10 maandiko yamedumu, kwamba Muhammad ametumia muda huu kujiingiza kwenye mashaka, kwa nini Qur'ani ianze kuhukumu kabla huyu bwana hajafa? Na kweli kafa kafiri. Bwana akaamua kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hizo ni hoja, watu ambao wanapambana kihoja. Kwa hiyo Abu Lahab alipambana na Mtume lakini kafa kafiri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sisi tunamkaribisha na aache majigambo. Sisi tuna walimu wa kutosha na tunajiamini kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambao ni muongozo umenyooka, hauna kupindapinda. Leo tukimuuliza kwa mfano kwenye hiyo mada, mfano tukimuuliza Ndacha tukamwambia andiko gani Mungu anasema Biblia ni kitabu changu, anaweza akatoa andiko. Neno Biblia ndani ya Biblia hakuna. Yaani sawa sawa uchukue chupa ya bia alafu ndani umeweka soda, hakuku nje imeandikwa konyagi au imeandikwa kitu fulani.
Atakwambia Biblia maana yake kitabu, na kwenye Biblia
Sasa si atuulize maana, tunauliza jina la kitabu.
kuna andiko hii kitabu.
So, sasa yeye anaungaunga maneno. Kwa hiyo bwana simulize bwana, taarifa hizi zimfikie Ndacha, ziwafikie Wakristo kwamba aache majigambo, afu asidharau walimu wenzake.
Sawa sawa.
Kuna walimu wenzie wakubwa sana na wamefanya kazi muda mrefu tu na wanaaminiwa. Kwa hiyo asiseme watu wamenyamaza, wakati mpaka sasa hivi leo tukienda shule huru pale tunakuta watu wanajadili hoja, na kuna watu sisi tumewaacha pale wanawashughulikia watu kuwafundisha. Unaona, wapo wengi, wengine tu hawana majina ya kujulikana kwenye mitandao, lakini walimu wako wengi.
Kwa hiyo aache uongo na kuwatishatisha watu. Aishai kutisha siku moja wewe na mimi tukafunga safari tukamfuata kule Mwagepande kule.
Okay, ndio.
Oh, Waislamu wamenikimbia, wamenikimbia, mimi nikatia ati mimi hapa, nani kakukimbia?
Kweli ile ilikuwa imeweka kwenye ameiongea baadaye kweli.
Mimi sasa ndio maana mimi hawezi kunitaja.
Wapi huko?
Hiyo ilikuwa Mabwepande kwamba Mwalimu Ndacha alikuwa hapa hapa Tanzania, sisi nimefanya kipindi naye, hata yeye mwenyewe akawa ameongea akasema Waislamu wanakimbia kwa sababu kweli alikuwa ameomba mdahalo nafikiri na Mwaipopo, ikawa ngumu wa kufanya, yeye akaja akarudi akasema mbona Waislamu wananikimbia, tukaenda na Mbogo mwenyewe.
Bali kule kutoka kina Mwaipopo. Tukaenda sasa, unaona. Ndio maana mimi hawezi kusema.
Na ni upo, yani sio kwamba umejificha, upo mtandaoni ndio.
Upo mtandaoni. Sasa yeye unajua labda ni kitu ambacho nataka watazamaji wakijue. Yaani sisi watu wa psychology. Ndacha ana akili la ubongo wa kuku. Unajua kuku, mfano hapa mtu labda anatwanga twanga mahindi.
Na wewe upunguze lugha.
Ile andiko ngoja kwanza. Andiko nina ushahidi ndani ya Biblia. Yesu aliwafananisha.
Punguze ujanja.
Ngoja, sio jaziba. Yaani ninachokizungumza anaweza katoa ushahidi wa andiko.
Sawa.
Yesu aliwafananisha kwamba kama vile vifaranga vyake, lakini hawakusikia.
Mathayo 23:34.
Sasa mimi andiko ninalo la kufananisha. Kwa hiyo akili yake ni kama ubongo wa kuku. Kuku ukimpiga jiwe sasa hivi hapa, anafukua fukua hapa. Anakimbia, akifika kule anajiuliza jiwe hili nimepigwa leo mwaka jana. Hii ilikuwa juzi, anarudi tena unamgonga. Sasa yeye hajui anaowataja kina Mazinga washamgonga sana, lakini akili zake hazihifadhi kumbukumbu.
Hazikai sawa.
Kwa hiyo anajisahau kwamba ashai kunyooshwa. Kwa hiyo ndio hicho kinachomsumbua mdogo wetu huyu.
Sawa Mwalimu Kesedee, labda cha kumalizia hapa tufunge na tusubirie mdahalo.
Na mimi cha kumshauri tu ni kwamba aache mbwembwe. Kama yeye anajiamini, ajiandae tu bila fujo fujo kwenye mtandao, atulie.
Okay.
Unaona bana, ili atekeleze kile alichokiahidi kwamba anaenda kuzima Uislamu Afrika ya Kati,
Afrika Mashariki, Afrika yote.
Afrika yote anaenda kuzima Uislamu. Kwa hiyo atazima Uislamu kupitia mapambano baina yangu na yeye, itakuwa sababu ya Uislamu kuzimika. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, ajitahidi sana, ajiandae. Anasema vitabu, yeye vitabu vyote ajiandae, kama ana vitabu 200 vyote aje navyo, kwa sababu amesema vitabu vyote anavyo, vyote aje navyo. Unaona bana, azungumzie kile alichokiongelea, tutamsikiliza. Lakini tu tunamwambia hatujadhania, tunawaza tu kama kweli, kama kifua atakuwa nacho basi aje nacho, lakini hatuna hiyo imani kwamba anaweza katokea mtu duniani, dunia ya jana, dunia ya leo, mpaka dunia ya kesho, atokee mtu aje athibitishe mbele ya Uislamu kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu alimuumba mwanadamu. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
Hata Ibilisi alishindwa kufanya.
Labda yeye ndo atakuwa labda ni wa kwanza duniani, lakini hakuanza leo, hajawahi kuthibitisha hilo.
Sawa.
Ni mbwembwe tu kutaka kujifanya yeye ndo ameelewa sana Qur'ani zaidi ya wenye Qur'ani. Kuhusu Mtume Muhammad, athibitishe kwamba Muhammad hakutumwa na Mungu, alimuumba mwanadamu, Mungu muumbaji. Sidhani kitu kama hicho, ila sisi hatutakuwa na mbwembwe kama anazozitoa yeye, ila tunamsubiri maadamu yeye ana domo, ile domo yake aje ilete kwenye mapambano ya mimi naye, lakini atajutia kwa hicho anachokisema, na itakuwa ni aibu kuona kile alichokiongea anashindwa kuthibitisha pale, itakuwa ni aibu sana. Tunamsubiri kabisa, tunamsubiri. Kwa hiyo mada tutaizungumza. Kinatakiwa sasa tuweze kufahamu mada zake mbili zote, tutazifatanisha pamoja au tutachukua yake moja na yangu moja na yake ingine na yangu ingine siku ya pili, si ndio?
Ndio.
Itakuwa hivyo.
Itakuwa ya siku ya kwanza tunafanya yako moja yake na yake, alafu na ya siku ya pili hivyo hivyo.
Sawa sawa. Basi kwa hiyo asiwe na wasiwasi, atulie kabisa, tunamsubiri kwa hamu na hamu. Waislamu waisha sikia habari hizi, wanafurahi sana. Mpaka kuna mwanafunzi wangu mmoja alikuwa anamuomba, anasema ustadhi, niachie mimi nizungumze na Ndacha, kwa sababu wanamjua vitu vyake ni vya chini sana. Walimu wenzake wa Kikristo wana uafadhali katika kuzungumza kuliko yeye. Tunamshangaa kuona yeye anawapiga walimu wengine chini kama hawafai indirectement. Hao walimu wengine si wanakielewa hicho? Unaona bana, na hali ya kuwa ni wastaarabu wa kuongea na wanaongea elimu kabisa, wanasema kweli wanajitahidi, hata kama hawatadhibiti ile hoja uliokuwa nayo, lakini wanajitahidi kuongea, kudhihirisha kile wanachokijua kuliko anavyodhihirisha Ndacha. Ndacha hajuagi kuongelea elimu, kile anachokiongelea mbwembwe nyingi, kelele nyingi, bumaandiko mwingi, aya za Qur'ani, mahadisi, vitabu mbalimbali.
Makelele anaweza.
Tizama sasa umaana na uhalisia tofauti.
Anajulikana kwa hiyo. Kwa hiyo atulie wala asiwe na wasiwasi. Mimi namsubiri siku hiyo Jumapili na Jumatatu. Mimi kama mimi namsubiri inshallah. Basi Mbogo ndio anazoeana naye, aweze kumwambia mambo ya kumshonesha adabu kwa sababu yeye anamfahamu. Sheikh, karibu umalize.
Anamjua vizuri. Mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba Ndacha si tunamkaribisha Tanzania. Nchi yetu hii ina sifa ya kuwa na amani na utulivu, na mimi naamini kwamba kama hali ya yetu ikiwa salama zaidi, viongozi wetu wa usalama wakituthibitishia kwamba tunaweza kufanya mikutano ya wazi, basi mimi nitaomba, kwa sababu tulikuwa na ahadi pia na Dr. Sule tuweze kufanya mkutano, lakini ilishindikana kama yeye anavyolalamika, shindikana kulingana na hali ya usalama haikuwa nzuri. Kwa hiyo lau kama tutakuwa sawa, basi nitashauriana na Dr. Sule, tutafanya mkutano wa wazi kama itakuwa mazingira yamekaa vizuri. Kwa hiyo hiyo mpaka tuthibitishiwe na viongozi wetu wa usalama, tutajua kama inawezekana, basi tunaweza tukafanya kwenye ukumbi ama viwanja vya wazi. Ila kwa sasa hivi kwanza tunataka kwanza anyooshwe kwanza. Akishanyooka hapa vizuri, basi atakuwa na adabu vizuri.
Sawa sawa.
Na mimi sina mengi sana, mimi niishie hapa niseme.
Basi mwalimu, utaje hata mawasiliano kama kuna watu wanaweza kataka hata kusupport maji.
Naam, nafikiria kila mtu ambaye atakuwa na maoni au kusapoti kwa namna moja ima nyingine atatumia katika 07 62 41 61 69. Basi anaweza kunipata, na namba ya Mbogo mwenyewe ataweza kuitaja kama atakuwa na mtu wa kuweza, kuna kile ambacho anataka kumwambia au kusapoti kwa namna moja ima nyingine, anaweza kumpigia Mbogo au anaweza kunipigia mimi kwa namna moja ima nyingine, atatupata inshallah.
Mimi namba yangu kwa mtu yeyote anahitaji kusapoti, maoni, ushauri, kwa sababu tunao watu wengi pia ambao wako nje ya nchi. Unaweza ukanitafuta kwa 0714849463. Kwa wale waliokuwa nje wataanza na jumlisha 255 714849463. Hiyo inapatikana WhatsApp, na kama utasapoti chochote basi unaweza ukachangia harakati za dini, na wakaribisha sana, tunawapenda katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Okay, kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.